Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Habari Maalum TV. Karibu sana kwenye Gospel Headlines. Mimi hapa naitwa Ayo PhD na niko hapa kukusogezea taarifa kadha wa kadha zilizojiri katika kiwanda cha muziki wa Injili na yale yote yanayoendelea katika Injili kwa ujumla. Na taarifa kubwa ambayo nakusogezea jioni hii ni kutokea huko Tunduma, na hii ni baada ya posti ya kwake mtumishi wa Mungu Bella Kombo katika ukurasa wake wa Instagram. Posti hii ni video pamoja na maneno yafuatayo. Ninanukuu maneno ya kwake Bella Kombo. Kutokea Tunduma kwenye huduma kuelekea airport kurudi Dar, tukakutana na ajali mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo. Na mimi nilikuwa upande huu wa gari ilipopigwa, vioo vyote vikapasuka, lakini wote tumetoka salama kabisa, hata mchubuko hakuna. Pamoja na vioo kupasuka, lakini hakuna kilichotugusa kabisa. Kwa neema ya Mungu tumetoka salama na sasa tupo airport kurudi Dar. Glory to Jesus. Maneno yananikosa bado, nimepigwa na butwa. Yesu yupo na ni halisi. Tumeketi katika uvuli wa Mwenyezi Mungu na tunasema Bwana ndiye kimbilio letu. Hayo ni maneno machache kati ya mengi ya kwake Bella Kombo ambayo ameshiriki ama ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kikubwa sisi kama watumishi wa Mungu na wanainjili ni kwamba tu tuendelee kumsihi Bwana na kumsihi Mungu atuepushe na kila hatari mbaya ambayo imeandaliwa mbele yetu ama imetegwa mbele yetu, kwa sababu usiku na mchana tunauawa, lakini bado Mungu anazidi kutupigania. Tuzidi kuombea taifa letu, tuzidi kuwaombea watumishi wa Mungu na wote ambao wanaifanya kazi ya Mungu usiku na mchana, kwa sababu adui shetani na yeye yupo kazini. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Asante sana kwa kuifuatilia Habari Maalum TV, asante sana kwa kuifuatilia Gospel Headline, asante sana kwa kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok pamoja na X. Kote huko tunapatikana kwa jina moja tu ambalo ni Habari Maalum TV. Lakini pia kumbuka kwamba unaweza ukafuatilia matangazo yetu ya live kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kategori ya other channel, channel namba 12, na Startimes ni channel namba 126. Oh yeah, hii hapa ilikuwa ni Gospel Headline. Jina langu mimi ni Ayo PhD.